I think jambo la kwanza ni kwamba ni wanaita kwa Kiingereza medical tourism. Hiyo ndio itakuwa kwa upande wa sisi kama wahudumu wa afya, tutakuwa tunapata umuhimu wa kutembea katika nchi nyingine na kufanya tourism ya kawaida, kutembelea. Unajua wakija hapa hawa wazungu, unajua kawaida wana pesa kuliko sisi, watakuwa nafasi ya kwenda kutembea katika huko mbuga za wanyama huko Masai Mara na wapi, na huko watakuwa wanaleta foreign exchange. Lakini unajua sisi tukienda kule kwao pesa yetu ni kidogo, tutakuwa tumeenda kufanya chapa kazi. Hakuna tourism tumeenda kufanya huko, tumeenda kuchapa kazi. Lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuangalia malkia anaishi wapi, tunaangalia streets ambazo zimekaa salama, na tunaangalia vile wanaendesha hali yao huko, vifaa vya kufanyia kazi na masaa ya kufanyia kazi huko ni machache kuliko huku. Kwa hivyo wao wakija huku pia watakuwa wanaangalia vile tunafanya kazi hapa Kenya, Afrika, ile changamoto gani ambazo tuko nazo, na labda kuna mambo ambayo tunafanya vizuri kuliko kule kwao, kwa sababu kama kawaida wajua wauguzi wa Kenya ndio wameelimika kabisa, wako na ujuzi wa hali ya juu duniani. Kwa hivyo sisi tunaheshimika duniani, wauguzi wa Kenya. Unapoona tunacheza, kwa mfano rais amekuwa kule Uingereza, angeuliza ni nani ambao wanasimamia mambo ya National Health Service kule Uingereza. Utakuta viongozi wa Health Service kule Uingereza kwa wingi ni wauguzi. Lakini ukija hapa Kenya tunaambiwa kwamba hata hivi sasa tunapozungumza, Directorate of Nursing Services katika Wizara ya Afya na wakora waizi wako huko wanawafukuza, wameivunja completely. Wanatoa, wamechukua ofisi ya ambayo ilikuwa inafanyiwa na Director of Nursing Services, wameweka daktari hapo. Sasa daktari anafanya kazi ya nurse. Ati daktari amekaa Afya House kuwa ana post nurse. Ati amesoma mpaka PhD, ati you are a surgeon, kazi yako ni kukaa kwa ofisi ya Director of Nursing Services kupost nurses. Unajua tuna waste resources hapa Kenya. Hapo Afya House ukienda utakuta madaktari zaidi ya 500. Unajua wanafanya nini? Kwa hivyo wakija hapa watakuja kusoma vile uongozi vile. Kwa nini tuna shida kwa health system hapa Kenya? Wametoa wauguzi wanaweka kando. Mpaka sasa hivi wanataka kubadilisha sheria eti Directorate of Nursing Services ambayo iko kwa Act ya 2017 itolewe. Lakini kule Uingereza kama rais atachukua nafasi kuongea na viongozi huko, watajua kwamba nurses wamewekwa kipaumbele kwa mambo ya policy formulation na uongozi wa wizara ya mambo ya afya kule Uingereza.